Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 msimu wa pili simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Siri. Katika sehemu ya 7 msimu huu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Matayo Murumbi alikuwa amefanya maamuzi ya kwenda kuonana na Rais Ikulu siku ile mara baada ya kuwa alikuwa amemteka balozi wa nchini Israeli Tanzania. Gosugosu kamuuliza Matayo, unatumia njia gani kuonana na rais usiku huu? Akauliza Gosugosu, I don't know yet but I will find a way. Akamaanisha kwamba sijajua bado lakini natafuta njia, lazima nionane na rais usiku huu. Akasema Matayo kwa gana Gosugosu akaingia garini na kuondoka. Mungu mlinde Matayo arejee salama. Hiki anachokifanya ni kitu cha hatari kubwa sana, akasema Gosugosu. Basi twende pamoja msikilizaji katika sehemu ya 8 ni kujuze nini kiliendelea. Mtunzi ni Patrick CK, director wewe ndo msimuliaji Simulizi Mix ndo andaji wa simulizi. Inakujia kutokea studio za Simulizi Mix, na hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kwenda kuburudika na simulizi hii. Lakini nakukumbusha tu kwamba ndani ya Android application inaitwa S Mix App pale Google Play Store inapatikana simulizi mpaka mwisho kabisa. Au sio bana? Lakini pia kama unatumia iPhone huwezi ukaipata application, basi tucheke kupitia WhatsApp 0677 062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Burudani na iendelee. Lazima nionane na rais usiku wa leo. Mambo ya makubwa tuliyogundua usiku huu anapaswa kuyafahamu. Tatizo ni namna ya kuweza kuonana naye kama atakuwa tayari kunipokea na kunisikiliza. Mimi na tayari tumekwisha jenga ukuta mkubwa kati yetu na hadi hivi sasa anaamini kwamba mimi na Olivia tunashirikiana na kikundi cha gaidi cha IS. Pamoja na hayo lakini kwa umuhimu wa jambo hili lazima nifanye kila mbinu hadi nihakikishe kwamba nimeonana naye usiku huu wa leo kabla ya mapambazuko. Akawaza Matayo akiwepo katika mwendo mkali baada ya kuondoka nyumbani kwake. Siri tuliyogundua ni kubwa sana. Karibu na nisimka. Edgar Kaka ambaye alikuwa ni mbunge aliyejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na umahiri wake wa kupinga rushwa na mafisadi, kumbe anashirikiana na kikundi cha gaidi cha IS. Imewezekanaje kwa muda huu wote ambao alikuwa ni mbunge vyombo vyetu vya usalama vimeshindwa kabisa kumfuatilia na kufahamu kwa anashirikiana na magaidi? Inaweza kupata picha kwamba inawezekana hayuko peke yake, lazima upo mtandao. Kwa siku za karibuni IS wamekuwa wakijitanua sana barani Afrika, hususan katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ninahisi yawezekana zile harakati zake zote za kupambana na mafisadi zilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuficha mambo yake ambayo alikuwa anayafanya nyuma ya pazia kushirikiana na IS. Nini hasa malengo yao? Je, Edgar alijiunga na IS kwa ajili ya fedha au kuna sababu nyingine? Akajiuliza Matayo. Kibaya zaidi kinachofanywa na Sila naye ni kumuingiza Olivia katika kikundi cha magaidi. Ameharibu maisha ya yule mrembo. Olivia hastahili kuishi maisha ya namna hii. Pamoja na kuharibu maisha yake, bado ameendelea kudai kwamba anampenda na anawataka Mossad wamtafute ili awaeleze kile ambacho anachokitaka kutoka kwake. Mwendo wazimu huyo. Hatafanikiwa kumuona tena Olivia. Hatafanikiwa kumuona tena Olivia katika maisha yake. Nitampata Olivia na kumuondoa katika maisha haya aliyoyaingia. Matayo akaendelea kuwaza, na alipokumbuka kuhusu Mossad akahisi baridi. Mossad ni mojawapo kati ya mashirika makubwa sana ya ujasusi duniani ambalo nimeingia nalo katika mgogoro mkubwa sana. Nimeua majasusi wao wawili na kama haitoshi nimemteka balozi wa Israeli hapa nchini. Hili si jambo dogo. Huu ni mgogoro mkubwa sana wa kidiplomasia na taifa la Israeli. Hata hivyo siogopi, kwani wao ndio ambao walianza uchokozi wao kwa kuingia na kufanya operation kwenye ardhi yetu, wakaua raia na kumteka Edgar. Kama wangekuwa wanamtaka Edgar kaka, wangewasiliana na mamlaka za hapa Tanzania, wakashirikiana kumpata na si kuingia katika ardhi yetu na wakafanya watakacho na kuondoka, kwa vile tu wao ni taifa lenye uwezo mkubwa. Wanadhani kwamba wana haki ya kuingia katika nchi yote na kufanya watakacho. Hii ni dharau kubwa sana kutoka kwa mataifa yaliyoendelea, na lazima tuwaonyeshe kwamba japokuwa sisi hatujaendelea kama wao, lakini tunao uwezo mkubwa kama wao. Sijali kitakachotokea, lakini ninachokitaka mimi ni kumpata Edgar kaka. Akawaza na kuongeza mwendo wa gari, akalipita gari kubwa la mafuta. Kama mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kushirikiana na magaidi wa IS bila kujulikana, kuna ulazima mkubwa sana wa kuwachunguza kwa kina viongozi wetu kabla ya kuweza kuwachagua na kuwapa nyadhifa. Wengine wanakuwa ni mamluki tu ambao wanatumiwa kwa maslahi ya mataifa na vikundi vilivyoko nje. Sijui Tanzania hasa wale ambao waliokuwa wafuasi wakubwa wa Edgar Kaka watazipokea taarifa hizi kwamba mbunge wao, kiongozi wao anashirikiana na kikundi cha gaidi cha IS. Na mimi zitakuwa ni taarifa mbaya sana kwao na wengine hawataamini. Kitu kingine ambacho ninachokifikiria ni kwamba huyu Edgar hakuwa peke yake, kuna watu ambao amekuwa akishirikiana nao hapa nchini.
Na nina uhakika kabisa kwamba tayari IS wamekwisha jenga mtandao wao ndani ya Tanzania. Na ndio maana ukitazama shambulio lile la leo katika hospitali ya Mtodora linaonekana na kufanyika kwa upesi sana. Ninaapa kuufumua kabisa mtandao wote wa IS hapa nchini, akawaza Matayo. Kichwa cha Matayo Mulumbi kilikuwa kimejaa mawazo mengi sana akiwa yuko barabarani. Aliendesha gari hadi nje ya nyumba fulani nzuri ambayo ilikuwa imezungushwa ukuta wa rangi nyeupe na pembeni ya ukuta kukiwa na maua mazuri. Mlinzi aliposikia mungurumo wa gari akafungua dirisha dogo na kuchungulia, alafu akafungua mlango mdogo wa geti akatoka nje. Matayo akashuka garini. Habari yako kaka? Matayo akamsalimu yule jamaa. Habari nzuri, nini shida yako hapo usiku? Akauliza yule mlinzi ambaye alionekanika kutoka usingizini. Ninaitwa Matayo Mulumbi. Nimekuja kuonana na mzee Meshak. Ni muhimu sana tafadhali. Akasema Matayo. Unataka kuonana na mzee usiku? Haitawezekana ndugu, subiri tu hadi kesho asubuhi. Muda huu amelala na hapendi kabisa usumbufu akiwa yuko amepumzika. Nalifahamu hilo ndugu yangu, lakini naomba umjulishe kwamba Matayo Mulumbi yuko hapa na ataruhusu tu nikaonane naye. Akaomba Matayo, ndugu yangu, naomba unisikilize. Ondoka hapa urejee asubuhi. Hakuna namna ambayo naweza kukuruhusu wewe usiku hapa ukaonana na mzee. Akasema yule mlinzi. Matayo hakutaka kubishana naye, akarejea garini. Nimegonga mwamba. Huyu mlinzi hataweza kuniruhusu kuonana na Meshack Jumbo, na sitaki kutumia nguvu kuingia ndani. Na sita kumpigia simu Meshack kwa namba zake sizikumbuki vyema, lakini ngoja nijaribu. Akawaza Matayo na kuandika namba katika simu yake akapiga. Hakuwa na uhakika na zile namba. Sina kama namba hizi ni sahihi, lakini lazima nijaribu. Akawaza Matayo wakati simu ile ikiwa inaita ilikatika bila kupokelewa, na akatizama tena zile namba na kupiga simu ikaanza kuita, na baada ya sekunde kadhaa ikapokelewa. Akashusha pumzi baada ya kuitambua sauti ile ilikuwa imepokea simu. Asante Mungu, akasema Matayo Mulumbi kwa sauti ndogo. Hello, ikasema sauti ya upande wa pili ambayo Matayo aliitambua ni ya mzee Meshack Jumbo, mkurugenzi wa zamani wa idara ya ujasusi. Mzee Jumbo, samahani kwa kukusumbua usiku hapa, ni mimi Matayo. Matayo? Jumbo akashangaa sana. Ndio mzee, samahani sana kwa kukusumbua usiku huu. Una tatizo gani Matayo? Akauliza mzee Jumbo huku akiwa anainuka kitandani. Mzee, nimekuja na tatizo, niko hapa nje kwako katika geti lako. Uko hapa nyumbani kwangu? Ndio mzee, lakini mlinzi wako amenizuia, amegoma hata kukupigia tu simu. Akajibu Matayo. Sawa, ninampigia mlinzi akuruhusu ingie ndani. Hajakosea, anafuata maelekezo yangu ambayo nilimpatia. Akasema Meshack Jumbo na kukata simu. Asikupita sekunde 10 Matayo akamwona mlinzi akiwa anatoa simu mfukoni, akaipokea alafu akafungua geti na kumruhusu Matayo aingie ndani. Matayo akaegesha gari na kushuka, mlango wa sebuleni ukafunguliwa. Meshack Jumbo akatoka akiwa amevaa mavazi ya kulalia. Matayo, karibu sana, akasema Meshack na kumkaribisha Matayo ndani. Habari za hapa mzee? Samahani sana kwa kukusumbua usiku huu, akasema Matayo. Bila samahani Matayo, kuwa na amani. Kwema huko tokako? Au kwa nitokako si kwema mzee wangu, na ndio maana nimekuja kwako usiku huu. Nini ambacho kimetokea? Ni kuhusiana na shambulio lilokuwa limetokea usiku wa leo katika hospitali ya Mtodora? Akauliza Meshack. Hilo nalo linahusiana kabisa na kile ambacho kilichonileta hapa. Mzee, kwa kuwa muda si rafiki sana, nitakueleza kwa ufupi tu kile ambacho kinachoendelea. Matayo Mulumbi, unanifahamu mimi sipendai kabisa kufahamu mambo kwa kifupi. Nataka unieleze jambo kwa kirefu ili nielewe, na hata kama unahitaji msaada wangu nijue nakusaidia vipi. Nieleze kwa kirefu kila kitu. Akasema Meshack Jumbo, na Matayo akaanza kumueleza kila kitu toka alivyokuwa amekutana na Olivia Temba hadi yale waliokuwa wameyagundua usiku ule. I think I need a drink. Akasema Meshack Jumbo kwamba anahisi anahitaji kinywaji, na akatoka baada ya dakika chache akarejea akiwa na chupa kubwa ya mvinyo, akamimina katika glasi akanywa funda kubwa. You need some? Akiuliza kama unahitaji na wewe. No thank you, akajibu Matayo. Matayo, sijui nianzie wapi kusema chochote kile kwa hiki ulichonieleza. Nimeshtuka sana. Kwanza kwa magaidi kuweza kupiga hatua kubwa kiasi hiki na kufanya kila kitakacho. Kuna udhaifu katika vyombo vyetu ambavyo vinahusika na kudhibiti ugaidi hapa nchini, na ndio maana magaidi wameweza kupata mwanya wa kuweza kufanya kile wanachokitaka. Na pili ni kuhusu Edgar kaka. Huyu alikuwa ni mbunge mwenye jina kubwa sana hapa nchini na alifanya kazi kubwa ya kufichua ufisadi mkubwa ambao ulikuwa unafanywa na watu mbalimbali, hususan viongozi walioko serikalini. Alijengea umaarufu mkubwa sana kwani aliweza kuwataja mafisadi hadharani bila uoga. Aliaminiwa mno na alikuwa ni mmoja kati ya wanasiasa vijana waliokuwa wametabiriwa kufika mbali sana katika uongozi. Lakini taarifa kwamba eti anahusiana na kikundi cha kigaidi cha IS imenishtua sana. Sikutegemea kabisa. Kuanza kusikia kwamba yuko hai ni mshtuko mkubwa kwangu. Sote tunaamini kwamba alifariki katika ile ajali, kumbe ulikuwa ni mchezo tu. Kwa kweli sijui hata niseme nini. Akasema Meshack Jumbo na kumimina tena mvinyo katika glasi akanywa. Mzee, kwa hapa nilipofika nimekwama, ninahitaji msaada wako na ndio maana nimekuja kwako.
Sema Matayo, unahitaji nikusaidie nini? Nahitaji kuonana na rais usiku huu. Kama nilivyokuelekeza, rais anaamini kwamba mimi na Olivia wote tunatumia na kikundi cha IS, na hivi sasa idara ya siri ya mambo ya ndani ya nchi wananisaka kila kona wakiamini kwamba ninashirikiana na magaidi. Hivyo siwezi kupata nafasi ya kuonana na rais, na ndio maana nimekuja kwako hapa ili utafute namna ya kuweza kunikutanisha rais usiku huu, niweze kuzungumza naye ayafahamu haya tuliyogundua. Hata yeye mwenyewe hafahamu ukweli wa hili swala, hivyo nataka nimueleze kwa kina ajue namna jinsi swala hili lilivyokaa. Kingine ninachohitaji kuonana na rais ni kuhusu Olivia. Yeye anafahamu mahala alipo Olivia, na kama tukiweza kumpata basi atatusaidia kuweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na mtandao wa IS na mipango yao hapa nchini. Jambo jingine ni kwamba tayari tumeshaingia katika mgogoro mkubwa wa kidiplomasia kwa kuvamia makazi ya balozi wa Israeli na kumteka vile vile kuwaua majasusi wawili wa Mossad waliotumwa hapa nchini kuandaa operation ya kuweza kumtafuta Olivia ili wamtumie katika kumlazimisha Edgar Kaka awaeleze mahala walipo watu ambao wanafadhili kikundi cha IS, ambayo Edgar anawafahamu na walikwenda kumtembelea alipokuwa amelazwa hospitali nchini Israeli. Huu ni mgogoro mkubwa sana, rais lazima aufahamu kwani yeye anaweza kutusaidia. Jambo jingine mzee, tunahitaji kumpata Edgar Kaka ambaye anashikiliwa katika ubalozi wa Israeli jijini Nairobi. Hii ni operation kubwa na nzito na mimi sina uwezo wa kuweza kuitekeleza mwenyewe. Nahitaji msaada mkubwa na mtu pekee anaweza kuniwezesha ni rais. Hivyo mzee, ninaomba unisaidie niweze kuonana naye kwa usiku huu. Akasema Matayo. Meshack Jumbo akainamisha kichwa akafikiri kwa muda na kusema, Matayo, jambo hili ni kubwa sana na rais wa nchi lazima alifahamu, lakini tatizo ni namna ya kuweza kukutana na rais. Siwezi kudanganya kijana wangu. Nimekuwa serikalini kwa miaka mingi na nimekuwa na ukaribu na marais karibu wote waliopita, lakini huyu wa sasa sina ukaribu naye kabisa, hata mawasiliano naye sina. Akasema Meshack Jumbo, mzee, hatuwezi kukwama. Tafuta namna ya kuniwezesha kuonana na rais. Naamini uweze kabisa ukashindwa kupata mbinu yoyote ile. Akasema Matayo, na Meshaki akazama katika tafakari alafu akasema, nimepata wazo. Mke wangu anaye mdogo wake ambaye ameolewa na aliyekuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa ambaye amestaafu miaka 3 iliyopita. Huyu anaweza akawa na ukaribu na rais na anaweza akatusaidia kuonana naye, lakini lazima naye tumshirikishe alifahamu jambo hili. Anaitwa Joel Mshana. Akasema Meshack Jumbo, hakuna tatizo mzee. Ninachohitaji mimi ni kuonana na rais tu. Akasema Matayo, na Meshack Jumbo akainuka akaenda chumbani kwake na kumkuta mke wake akiwa amekaa kitandani. Kuna nini Meshaki? Nimekusikia ukizungumza na mtu sebuleni, kuna mgeni? Kuna mgeni amekuja. Sikutaka kuamsha tu usingizini, lakini mgeni mwenyewe ni Matayo Murumbi. Kuna tukio gani? Matayo hawezi kuja usiku huu kama hakuna tukio limetokea. Nitakueleza baadaye, lakini kwa sababu nataka kuzungumza na shemeji Diana. Diana? Mke wa Meshack Jumbo akashtuka aliposikia mumewe anataka kuzungumza na mdogo wake usiku ule. Diana amefanya nini? Nataka kuzungumza na mumewe, akasema Meshaki. Kuna tatizo gani Meshaki? Eleza tafadhali kama mdogo wangu yupo kwenye hatari. Hakuna hatari yoyote usihofu. Nataka kuzungumza na mume wake. Matayo ana shida ya kuonana na rais na amekuja kwangu ili niweze kumsaidia kumkutanisha naye, lakini sina ukaribu na rais huyu wa sasa hivi. Na ndio maana nataka kumuomba msaada Joel. Yeye amestaafu kazi si miaka mingi. Na anaweka mkubwa kwamba atakuwa ana mawasiliano ya karibu kabisa na rais. Una uhakika ni hilo tu, Diana hayupo katika hatari? Niamini darling. Si Diana wala mume wako alipo katika hatari. Tunataka tu kutafuta njia ya kuweza kumsaidia Matayo kuonana na rais. Akasomesha kina kuchukua simu yake akatoka akarejea sebuleni, alafu akazitafuta namba za simu za shemeji yake Diana akampigia. Mzee Meshak, akajibu Diana baada ya kupokea simu. Umeniogopesha sana kwa simu ya usiku huu, kuna tatizo lolote huko? Akauliza Diana kwa wasiwasi. Diana, naomba unisamehe sana kwa simu ya usiku. Huko ni kwema kabisa, hakuna tatizo lolote lile. Ah, hujawahi kunipigia simu usiku mwingi namna hii, ndio maana nimeshtuka sana. Usihofu Diana, nimekupigia simu usiku huu, ninataka kuzungumza na Joel na mimi sina namba zake za simu. Kuna tatizo lolote? Akauliza Diana. Hakuna tatizo, usihofu, ila kuna swala tu ambalo nataka kuzungumza naye tu la muhimu sana. Akajibu Meshack Jumbo. Sawa, subiri kidogo, akasema Diana na kumpatia simu mume wake. Halo Meshak, akasema Joel Mshana. Joel, samahani sana kwa kukuamsha usiku huu. Usijali Meshaki, vipi uko kwema? Joel, nataka kuzungumza nawe jambo fulani hivi. Kama hautajali naomba nije hapo kwako usiku huu. Kuna swala la muhimu sana. Swala gani Meshaki? Kuna tatizo hapo nyumbani? Ni swala ambalo linahusiana na usalama wa nchi. Naomba tafadhali nije hapo kwako tuzungumze, akasema Meshaki. Meshaki, unaniogopesha kidogo. Unaweza kunieleza japo kidogo tu swala hilo linahusiana na nini?
Usijali Joel, nitakuja kueleza nikifika hapo. Si swala la kuzungumza simuni. Nadhani kwamba ni dakika 40, naamini kabisa nitakuwa nimeshafika hapo kwako. Sawa, karibu sana Meshaki, nakusubiri hapa, akasema Joel, na Meshaki alikata simu. Joel amekubali, tusipoteze muda, twende tukaonane naye. Meshaki akamwambia Matayo, akaenda chumbani akamwaga mke wake, wakaingia katika gari la Matayo na kuondoka kuelekea nyumbani kwa Joel Mshana. Matayo, bado nitafakari sana kuhusu Edgar kaka. Taarifa kwamba anashirikiana na magaidi imenishtua sana. Nini hasa malengo yake ya kushirikiana kwa siri na watu kama hao? Akauliza Meshaki Jumbo. Kwa maelezo niliyopata kutoka kwa balozi wa Israel Dr. Jonathan Cohen, Edgar kaka akiwa yuko hospitali alitembelewa na watu wawili ambao wanatafutwa sana na serikali ya Israel kwa kufadhili kikundi cha gaidi cha IS pamoja na vikundi vingine vya wanamgambo wa Kipalestina wanao wa Israel. Hivyo basi kitendo hicho kinawaonyesha moja kwa moja kwamba lazima ana mahusiano ya karibu na watu hao wawili, na ndio maana Israel walimteka na kutufanya tuamini kwamba amekufa. Lengo lao ni kuweza kumhoji kupata taarifa za watu hao wanaowatafuta, akasema Matayo. Kwa watu hao wanaotafutwa na serikali ya Israeli waliweza kuvuka mpaka na kuingia Israeli wakaenda kumwona Edgar hospitalini. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna watu ndani ya serikali ya Israeli ambao wanawasaidia katika kutekeleza mipango yao. Huu lazima ni mtandao mkubwa sana. Nadhani ni wakati wa Israeli sasa kuweza kuiachia maeneo ya Palestina ambayo eneo ya kalia kimabavu ili kumaliza vita hii ambayo sisi pia tumejikuta tulikuwa tunaingia bila hata kutaka. Wafadhili hao wa ugaidi wanafadhili vikundi ambavyo vinafanya mashambulio katika makazi ya Waisraeli na kupelekea serikali ya Israeli kufanya operesheni ya kimya kimya ndani ya nchi yetu na kumchukua Edgar kaka, na huu ni mgogoro mmoja pia. Mgogoro mwingine ni pale ambapo balozi wao ametekwa na watu wao wawili kuuawa. Kama kusingekuwa na mapigano hayo ya Waisraeli na Wapalestina, haya yote yasingeweza kuwepo kabisa. Na ndio maana ninasema kwamba ninadhani ni wakati mwafaka wa serikali ya Israeli kuwarejeshea Wapalestina maeneo yao waliokalia kimabavu ili kuweza kumaliza huu mzozo, akasema Meshaki Jumbo. Mzozo hautuhusu. Kinachonipa hasira mimi ni dharau za mataifa haya yaliyoendelea kwa mataifa yetu yenye uchumi mdogo. Wameingia hapa nchini kwetu na wamefanya operation yao kimya kimya na kumchukua raia wetu bila hata si wenyewe kufahamu. Na kama haitoshi, bado wana mipango ya kuja tena kuja kufanya operation nyingine ya siri hapa nchini na ya kumtafuta Olivia wamchukue kama alivyokuwa amemchukua Edgar kaka. Hii ni dharau kubwa sana. Kwani hata kama Edgar kaka ana mahusiano na wagaidi, serikali yetu ilipaswa kuweza kujulishwa, lakini hawakufanya hivyo. Mgogoro huu wameuanzisha wao wenyewe, na sasa ni zamu yetu si kuweza kuonesha kwamba hata sisi tunao uwezo mkubwa kama wao na tunaweza kufanya mambo kama ambayo wanafanya wao. Watashangaa namna tutakavyokwenda kumchukua Edgar katika ubalozi wao. Sijali kitakachotokea, lakini kitu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, akasema Matayo akionekanika kuwa na hasira sana. Huyu mwanamke Olivia, kuna chochote ambacho unachotaka kunieleza kuhusu yeye? Akauliza Meshaki. Najua unachotaka ukifahamu mzee. Urafiki wetu ulikwenda mbali zaidi. Nadhani tayari umekwisha nielewa hapo. Lakini Matayo, wewe una mke wako, kwa nini mzee, naomba tuzungumze masuala hayo. Tujielekeze katika jambo ambalo linaloikabili nchi kwa sasa, akasema Matayo. Safari ikaendelea kukiwa na maongezi machache hadi walipofika nyumbani kwa Joel Mshana ambaye walimkuta na wasubiri. Karibu, karibu sana Meshaki, akasema Joel Mshana. Meshaki na Matayo wakawa wameingia sebuleni. Joel, awali ya yote naomba uniwie radhi sana kwa usumbufu mkubwa ambao niliowapa usiku huu, akasema Meshaki Jumbo. Usihofu Meshaki, naamini kwamba lazima kuna sababu ya msingi, hivyo ondoa hofu kabisa, akasema Joel. Asante sana Joel. Kabla hatujaendelea, naomba ni kutambulishe, huyu hapa ni Matayo Murumbi. Amewahi kufanya kazi katika eneo la ujasusi wakati wangu mimi, akasema Meshaki Jumbo. Matayo Murumbi huyu sio mgeni kwangu. Ninamfahamu japo sina hakika kama yeye ananifahamu, na ndio maana nilipokuwa naye hapa nikajua lazima tu kuna jambo kubwa sana, akasema Joel. Joel, ni kweli kuna jambo kubwa na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuomba msaada wako. Unieleze, ni swala linalohusiana na usalama wa taifa. Ningependa kulifahamu swala hilo na msaada upi mnaohitaji. Kama utakuwa ndani ya uwezo wangu basi nawaahidi kabisa kwamba nitawasaidia, akasema Joel Mshana. Joel, kumekuwa na mfululizo wa matukio yasiyokuwa ya kawaida kwa siku za hivi karibuni. Kwa mfano, matukio ya utekaji nyara. Alitekwa Olivia Temba na baadaye akawa ametekwa babake mzee Agrey Temba. Wakati bado jitihada za kuwatafuta zinaendelea, usiku wa leo kumetokea shambulio la kigaidi katika hospitali ya Mtodola. Na mpaka sasa hivi idadi kamili ya vifo na majeruhi bado haijatolewa. Usiku wa leo amenifuata Matayo na kunifumbua macho kuhusiana na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini, kuanzia utekwaji wa Olivia na hili la usiku wa leo katika hospitali ya Mtodola. Ni mambo mazito sana. Lengo la Matayo kuja kwangu, alikuwa anataka nimsaidie aweze kuonana na rais ili amueleze masuala haya makubwa, lakini mimi Sina mahusiano ya karibu na rais, na ndio maana nikawa nimeona kwamba tuje kwako utusaidie kwa hilo. Naamini kwamba wewe na rais mna mahusiano ya karibu na itakuwa rahisi kuweza kuonana naye kupitia kwako. Akasema Meshack Jumbo. Joel Mshana akafikiri kidogo na kusema, hujakosea Meshack. Japokuwa nimestaafu kazi lakini bado nina mahusiano ya karibu sana na rais. Hata yalipotokea matukio haya hasa usiku wa leo, nimempigia simu nikampa pole kwa kile ambacho kilichotokea katika hospitali ya Mtonola. Uwezo wa kusaidia kuonana na rais ninao, lakini siwezi kufanya hivyo bila kufahamu sababu hasa ya kutaka kuonana naye. Rais ni mtu mkubwa sana na ili niweze kuwasaidia kuonana naye ninataka kufahamu sababu. Akasema Joel. Mzee Joel, na taarifa nyeti sana za kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa hapa nchini ninazotaka kuzifikisha kwa rais usiku huu. Muda wetu ni mfupi sana na siwezi kukuelezea kila kitu, lakini kuna mambo nyeti sana ambayo rais anapaswa kuyafahamu kuhusiana na shambulio ambalo limetokea usiku huu na kile ambacho kinachoendelea hapa nchini. Akasema Matayo. Matayo, nahitaji kufahamu ni taarifa gani ulizonazo ili na mimi nipime kama zina uzito wa kuonana na rais. Usihofu kuhusu mimi, nimewahi kuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa na nimestaafu miaka 3 iliyopita. Nieleze tafadhali taarifa ulizonazo, akasema Joel. Mzee Joel, nakufahamu wewe ni nani na nakuamini, lakini rais anapaswa kuzisikia taarifa hizi kwanza kabla yako. Naomba umwamini mzee Meshack Jumbo na utusaidie kwenda kuonana na rais na utasikia kila kitu. Akasema Matayo. Matayo, nasikitika kwamba nitashindwa kukusaidia ombi lako bila kufahamu sababu ya kutaka kuonana na rais. Hamwezi kwenda peke yenu, lazima niwapeleke mimi, na ili niwapeleke huko lazima niwe nafahamu kile ambacho kimewapeleka kule. Lazima niwe na sababu kubwa ili niweze kumshawishi akubali kuonana na wewe. Akasema Joeli. Meshack Jumbo akakoa kidogo na kusema, Joeli, mimi na wewe tunafahamiana vyema, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana, tumeshirikiana katika mengi na isitoshe kwamba sisi ni ndugu, kwani tumeoa nyumba moja. Naomba uniamini katika hili ninalokuambia kwamba utusaidie. Matayo ana mambo ya muhimu sana ambayo anataka kuyafikisha kwa rais. Kama ningelikuwa na ukaribu na rais nisingelikuja kukusumbua hapa usiku, lakini sina ukaribu naye na ndio maana nikakuomba utusaidie Joeli. Meshack, sina tatizo lolote na wewe, wewe ni ndugu yangu, lakini tatizo ni kwamba nitamueleza nini rais akitaka kujua sababu ya kutaka kwenda kuona naye usiku huu. Ni hicho pekee ambacho ninachotaka kukifahamu. Mweleze ni swala muhimu sana kwa usalama wa taifa, akasema Matayo. Joel akageuka na kumtazama Meshack Jumbo. Tusaidie tafadhali Joel. Akasema Meshack, na Joel akainamisha kichwa. Meshack, amenipa mtihani mgumu sana. Usihofu Joel, naamini kwamba hata rais mwenyewe atakushukuru kwa hiki ambacho atakachokwenda kuambiwa na Matayo. Akasema Meshack Jumbo. Joel akaenda chumbani kwake akachukua simu na kurejea sebuleni akatafuta namba za rais na akapiga. Hello Joel. Akasema Dr. Evans baada ya kupokea simu. Mheshimiwa Rais, samahani sana kwa kukusumbua usiku huu. Akasema Joel. Bila samahani Joel. Nimaliza kikao na wakuu wa vyombo vya usalama hapa muda mfupi uliopita, hivyo usihofu kitu, kazi inaendelea. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nimekwisha kupa pole awali, lakini naomba nikupe tena pole kwa mara ya pili kwa swala ambalo lililotokea leo. Nashukuru sana Joel. Mheshimiwa Rais, pamoja na kukupa pole, lakini simu hii hapa ni kwa ajili ya jambo jingine kabisa. Na kusikiliza Joel. Mheshimiwa Rais, japokuwa tumestaafu kazi, lakini kwa nyakati kama hizi ambazo taifa letu linapitia wakati mgumu, tunalazimika kuvaa tena gwanda kuingia katika uwanja wa mapambano. Inawezekana tuwezi kushika bunduki na kupambana, lakini tunao uzoefu mkubwa sana katika masuala ya usalama ambao tunaweza tukautumia. Uko sahihi Joel, kama taifa tunapitia wakati mgumu sana, na kila mzalendo wa taifa hili ambaye anadhani kwamba anaweza kuwa na msaada kwa kuwafahamu hawa waliofanya matukio haya maovu, tunamkaribisha. Mtu kama wewe Joel, uzoefu wako unahitajika sana kwa wakati kama huu, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, hili ndilo hasa ambalo limenipelekea mimi kukupigia simu usiku huu. Naomba pia utambue kwamba niko na Meshack Jumbo hapa. Meshack Jumbo? Akauliza Dr. Evans. Ndio, ni mkurugenzi wa zamani wa idara ya ujasusi. Mheshimiwa Rais, nataka kuja kuonana na wewe usiku huu. Kuna jambo la muhimu sana tunataka kuzungumza na wewe linalohusiana na haya mambo ambayo yanaendelea hivi sasa hapa nchini. Akasema Joel, na ukimya mfupi ukapita. Mheshimiwa Rais, akaita Joel. Nafahamu huu sio utaratibu, na sisi kama wastaafu wa tuliokuwa tuko na vyombo vya usalama tunafahamu taratibu jinsi ilivyo, lakini tunaomba utukubalie ombi letu la kutaka kuonana na wewe usiku huu, Mheshimiwa Rais. Ni muhimu sana, akasema Joel. Sipati kigugumizi kukutana nanyi Joel, lakini swala hilo mnalotaka kunieleza haliwezi likaahirishwa hadi kesho asubuhi tukaonana mkanieleza. Muda mfupi ujao nitakuwa na kikao kingine tena, na ndio maana ninaomba kama ikiwezekana basi tuonane asubuhi, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, swala hili ni muhimu sana na haliwezekani kusubiri kabisa asubuhi, na ndio maana tukataka kuonana nawe usiku huu huu kabla ya mapambazuko, Joel akasisitiza. Joel, unaweza kunigusia swala hilo ni kuhusu nini?
Mr. President, it's a matter of national security, so I can't tell you on phone. Akimaanisha kwamba Mheshimiwa Rais ni swala la usalama wa taifa, kwa siwezi kabisa nikwambia kwenye simu, akasema Joel. Joel, kwa kuwa wewe ni mtu ambaye tumefanya kazi vizuri, ninakufahamu vyema, nitailisha kwa muda kikao ambacho kilikuwa kifanyike muda mfupi ujao kwa ajili tu ya kuja kuonana na ninyi. Mtahitaji usafiri, nitume vijana wangu waje kuwachukua mahala mlipo, akauliza Dr. Evans. Tunashukuru Mheshimiwa Rais, lakini tutumie usafiri binafsi. Tunashukuru sana kwa kukubali kuonana na sisi. Tutafika hapo Ikulu si muda mrefu sana kutoka sasa. Nawasubiri, akasema Dr. Evans na kukata simu. Joel Mshana akavuta pumzi ndefu. Rais amekubali kuonana na sisi kwa sababu ananiamini mno. Nimekubali kubeba mzigo huu kutokana na namna ambavyo ninavyomwamini Meshack Jumbo. Naamini kwamba singeweza kufika hapa kwangu usiku huu kama kusingekuwa na swala nyeti hivyo. Naomba ndugu zangu, heshima yangu kwa rais isishuke kama mna jambo zito ambalo linastahili rais kuahirisha kikao muhimu kulisikiliza hilo jambo, akasema Joel. Usihofu Joel, akasema Meshaki. Hakupoteza muda, akaingia katika gari la Matayo na safari ya Ikulu ikaanza. Huko ndani ya gari kulikuwa na mazungumzo machache, kila mmoja akionekana kuzama katika mawazo. Iliwachukua dakika 50 kufika Ikulu, na kwa kuwa tayari taarifa zao zilikuwa zimekwisha wasilishwa kwa walinzi wa Ikulu, waliruhusiwa kuweza kupita baada ya kukaguliwa na bastola ya Matayo ikabaki pale kwa walinzi. Walipokelewa na walinzi wawili na kuingizwa ndani aliko rais. Mara tu walipoingia, rais akasimama kuwasalimu. Joel Mshana, karibuni sana. Nimefurahi kukuona tena, mzalendo wa kweli, akasema Dr. Evans. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, akasema Joel. Wakapeana mikono na kusalimiana. Mheshimiwa Rais, kutana na Meshack Jumbo, mkurugenzi mstaafu wa idara ya ujasusi. Mzee Jumbo, karibu sana. Nimefurahi kukuona nawe. Akasema Dr. Evans. Hata mimi nimefurahi sana kukutana na wewe Mheshimiwa Rais. Mara rais akashtuka kama ameona dude la kutisha sana. I think I know this man, akasema Dr. Evans kwamba rais namfahamu huyu mtu kwa mshangao kidogo. Tayari sura yake ilikwisha badilika. Yes, I know this man. Joel, what's the meaning of this? Akasema ndio, namjua huyu mtu. Joel, nini maana ya hili? Akauliza Dr. Evans kwa ukali kweli kweli. Mr. President. Joel akataka kusema kitu lakini Matayo akamzuia. Mheshimiwa Rais, naitwa Matayo Murumbi, akasema Matayo, na Dr. Evans akapandwa na hasira. Joel, what is this? What is your plan? Akauliza Dr. Evans kwamba mpango wako ni nini kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais akataka kusema kitu Meshack Jumbo, lakini Dr. Evans akamzuia. This man is a terrorist. Huyu ni mshirika mkubwa wa magaidi na hapaswi kabisa kuingia katika nyumba hii yenye heshima kubwa sana. Joel, na huyo mwenzako nani sijui, sikutegemea kabisa kwa namna jinsi ninavyokuamini ukafanya vitu kama vilivyofanya kumleta gaidi Ikulu. Watu wengi wamepoteza maisha usiku wa leo katika shambulio la kigaidi na mpaka sasa hivi mwanangu hajulikani kama ameuawa ama yuko hai. Huyo ambaye mmeongozana naye anahusika moja kwa moja na tukio lile. Oh my God, akasema Dr. Evans na kuelekea katika simu ambayo ilikuwa mezani, akainua mkono wa simu. Mheshimiwa Rais, kabla hujapiga hiyo simu kuwataka walinzi wako waje wanikamate, naomba unipe dakika 3 nizungumze na wewe, na baada ya hapo nitajisalimisha kwako na walinzi wako watanikamata na kunipeleka sehemu yote unayotaka, akasema Matayo. Mheshimiwa Rais, umekubali kuonana na sisi kutokana na imani yako kubwa sana kwangu, si ndio? Ninaomba niamini mimi na umsikilize huyu kijana anachotaka kuelekeza. Tafadhali Mheshimiwa Rais, niko chini ya miguu yako, akasema Joel Mshana. Joel, sikutegemea kabisa, narudia tena, sikutegemea kabisa kama ungeweza kumleta huyu mtu gaidi katika nyumba hii hapa tukufu. I am not a terrorist. Akafoka Matayo kwamba yeye sio gaidi na Meshack Jumbo akamzuia. Matayo, please, kwa mvumilivu. Akasema Meshack kwa sauti ndogo. Joel na mwenzako, ninyi ni watu wenye heshima kubwa sana katika nchi. Kwa nini mmekubali kuivunja heshima yenu kwa kuweza kuungana na huyu gaidi? Akauliza Dr. Evans kwa ukali. Mheshimiwa Rais, naomba unisikilize. Mimi ni Meshack Jumbo, nimewekwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi kwa miaka 23. Ni mimi niliyempokea Matayo Mulumbi katika idara yangu na kufanya naye kazi. Na alikuwa ni mmoja kati ya majasusi wa kuaminiwa mno na amekwisha fanya mambo mengi makubwa kwa nchi ambayo sitaki kupoteza muda wangu kuyataja. Ninamwamini Matayo Mulumbi sana. Tafadhali mbona nakuomba umsikilize. Ana jambo la kueleza. Akasema Meshack Jumbo. Hakuna chochote mtakachonielekeza kitakachoweza kubadili msimamo wangu. Huyu ni mtu ambaye ninamtafuta kwa udi na uvumba. Tena ninawashukuru kwa kuweza kunirahisishia kazi yangu ya kuweza kumtafuta, na ninawashukuru vile vile kwa kuweza kunipotezea muda wangu. Sikutegemea kabisa Joel kama unge... Mheshimiwa Rais, tafadhali, akasema Joel Mshana na kupiga magoti. Mr. Mshana, please stand up. Akasema Matayo kwa ukali kwamba simama Mshana.
Usipige magoti, tuko hapa kwa ajili ya kulipigania taifa letu. Lakini mtu ambaye tumempa dhamana ya kuweza kuwaongoza Watanzania hajali kabisa maisha ya Watanzania yanavyokuwa yanapotea. Let him do whatever he wants to do. Go ahead Mr. President, make a call. Lakini kabla hujapiga hiyo simu, naomba usikie haya machache. Ninafahamu na nitafuta kwa udi na uvumba, na maamuzi yangu ya kuja kuonana hapa hayakuwa rahisi, na nilifahamu fika kwamba ninakuja mwenyewe kwenye mdomo wa mamba na sitaweza kutoka salama, lakini sikuogopa kwa kuwa kilichonileta hapa ni kulipigania taifa langu. Kesho asubuhi kama sitaonekana mtaani, taarifa zitaanza kusambaa katika mitandao yote ya kijamii hapa nchini kuhusiana na kutekwa kwa Olivia Temba na babake Agrey Temba. Watanzania wote watafahamu nani ambaye aliye nyuma ya utekaji ule. Unataka watu wafahamu nani ambaye aliye nyuma ya tukio la kutekwa kwa Olivia Temba na babake Agrey? Akauliza Matayo, na Dr. Evans akabaki kimya. Answer me Mr. President, akasema Matayo kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, naomba tusifike kwa Matayo akataka tufike. Mambo haya ni nyeti mno na tusianze kuanika siri za taifa hili na kuweka usalama wetu mashakani. Na kwamba Mheshimiwa Rais, mpe dakika chache umsikilize kile ambacho nataka kukieleza. Akasema Meshack Jumbo. Dr. Evans akamtazama Matayo kwa macho yaliyojaa hasira sana. You want to challenge me young man? Akimaanisha kwamba unataka kuniletea mchezo? Akauliza. Mheshimiwa Rais, siko hapa kushindana na wewe na sina uwezo wala nguvu za kushindana na wewe. Niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa muhimu kwa usalama wa nchi. Hivyo naomba unisikilize kile ambacho nataka kukueleza, na baada ya hapo utaamua wewe mwenyewe kitu cha kufanya, sawa? Akasema Matayo. Mheshimiwa Rais, msikilize tu tafadhali Matayo kile anachotaka kukueleza. Kama kuna tofauti yoyote baina yenu, tuziweke kando kwa muda na tuyaweke mbele maslahi ya taifa. Akasema Meshack Jumbo. Ninyi yote hamjui mnachokiongea. This man is a threat to this country. Ni tishio huyu mtu. Ni mtu mbaya sana huyu, na sifahamu amewaelezeni nini kukubali kuacha usingizi wenu na kumsindikiza hapa kwenye nyumba tukufu ya Watanzania. Akaendelea kufoka Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, naendelea kukuomba niamini mimi niliyemleta Matayo hapa kwako, na umsikilize japo kwa dakika chache tu, na baada ya hapo utaamua kitu cha kumfanya yeye pamoja na sisi ambao tumemleta hapa kwako. Naomba sana Mheshimiwa Rais. Akasema John. Dr. Evans akamtazama Matayo kwa dakika zipatazo mbili akiwa na sura iliyokuwa imejikunja, akionyesha hasira za wazi kabisa, kisha akasema, nieleze hicho nataka kunieleza, lakini wakati unanieleza andaa majibu yote kuhusiana na mtandao wenu na mahala alipo mwanangu Coleta. Bila kupata majibu hayo, I swear I'm going to eat you alive. Akimaanisha na hapa nitakukula mzima mzima. Akasema Dr. Evans kwa ukali. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Akasema Matayo na kushusha pumzi. Mheshimiwa Rais, naitwa Matayo Mulumbi. Niliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi. Na huyo hapa mzee Meshack Jumbo ndiye ambaye alikuwa mkurugenzi wangu hadi nilipokuwa nimeacha kazi hizo na kwa sababu najishughulisha na biashara. Tafadhali sitaki unipotezee muda wangu. Nina kazi nyingi sana za kufanya usiku kuhakikisha taifa linakuwa liko salama, hivyo sitaki hadithi. Ninakufahamu tayari wewe ni nani, hivyo nenda moja kwa moja katika kile ambacho kilichokuleta hapa. Akafoka Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, bado hujanifahamu mimi ni nani. Inawezekana taarifa ulizonazo hazijakupa picha halisi ya kuhusiana na mimi. Hata hivyo sitaki sana kupoteza muda. Ngoja nijielekeze moja kwa moja katika suala la msingi ambalo lililonileta hapa. Akanyamaza kidogo na kuendelea. Siku moja nikiwa katika klabu ya usiku nilikutana na mwanamke mmoja ambaye alijitambulisha kwangu kama Olivia Temba, na tukawa marafiki wakubwa. Katika urafiki wetu nikabaini kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linamsumbua Olivia. Na siku moja nilipomdadisi akaeleza kwa ufupi sana kwamba ana matatizo na watu fulani hivi ambao hakutaka kuniweka wazi ni wakina nani. Kwa kuwa ni mtu wangu wa karibu, nikawa nimechukua jukumu la kuhakikisha kwamba anakuwa salama, hivyo nikampa namba fulani hivi ambazo nilimtaka azipige wakati akihisi hatari au akiwa katika hatari. Na kupitia namba hizo mimi ninafahamu mahali alipo na kisha nitakwenda kumsaidia. Nikiwa jijini Arusha katika mkutano wa wadau wa maziwa nchini, nikapokea ujumbe kutoka katika zile namba ambazo nilikuwa nimempa Olivia, na baada ya muda nikawa nimepata taarifa kwamba Olivia Temba ametekwa na watu wasiojulikana. Kupitia programu ile ambayo nilikuwa nimempa Olivia, niliweza kugundua mahali ambapo namba zile zilikuwa zimepigwa, hivyo ikanilazimu kuondoka Arusha haraka na kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumuokoa Olivia. Kabla ya kwenda kumuokoa, nikawa nimelazimika kuonana kwanza na wazazi wake. Nikaeleza ninachotaka kukifanya na wakaniruhusu nikamuokoe binti yao. Nilipofika mahala ambako nilikuwa naamini kwamba Olivia alikuwa amefichwa, nikakuta ameondolewa na nikakutana na kikosi cha watu waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuweza kunimaliza. Nilifanikiwa kupambana nao na kuwashinda. Baada ya kuondoka mahala hapo, nikapigiwa simu na Lucy Temba, mamake na Olivia, akanijulisha kwamba mume wake Agrey Temba amepigiwa simu na mtu anayejitambulisha kwamba alikuwa ni mimi, akadai kwamba amempata Olivia na kumwelekeza sehemu ya kukutana. Nikashtuka kwa taarifa ile. Ikanilazimu kufika mahala ambako mtu huyo alikuwa anataka kukutana na Agrey, lakini nikawa nimechelewa kwani tayari Agrey alikushatekwa.
Nikamtaka Lucy Temba anieleze kama kuna mtu yote ambaye alikuwa amemueleza kuhusu mimi kwenda kwa kumuokoa Olivia, akadai kwamba hakuna mtu yote alikuwa amemueleza. Asubuhi sasa akanipigia simu na kunijulisha kwamba anahitaji kuonana na mimi, kuna jambo muhimu anataka kunieleza. Nilipofika nyumbani kwake, kumbe ulikuwa ni mtego, nikatekwa na kupelekwa mahali nisipofahamu. Akanyamaza, akamtazama rais alafu akaendelea. Nilipokuwa mahali hapo nilipofungwa baada ya kutekwa, alikuja mwanamume mmoja hivi akajitambulisha kwangu kwa jina anaitwa Devota, ambaye ni mkurugenzi wa idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi. Akanieleza kwamba wameniteka baada ya kubaini kwamba ninashirikiana na kikundi cha IS. Alinioji maswali mengi sana na nikamueleza kila kitu kuhusu mimi na Olivia. Akaridhika kwamba sina mahusiano yoyote yale na IS. Lakini akanieleza kwamba Olivia anashirikiana na kikundi cha IS na kwa kuwa mimi ni mtu wake wa karibu, waliamini lazima na mimi nitakuwa niko ni mmoja wao. Sifahamu nini ambacho kiliendelea, lakini baadaye nilikuja kukombolewa na Devota akiwa na mmoja kati ya marafiki zangu. Nikamuuliza sababu ya kuniokoa, akanieleza kwamba anataka kutafuta ukweli na amenitoa ili nimsaidie kuweza kupata ukweli wa kile ambacho anachokieleza Olivia. Akanieleza kwamba Olivia alitoa madai kwamba mbunge Edgar Kaka ambaye alifariki katika ajali ya gari miaka 3 iliyopita yuko hai na kwamba wewe rais unalifahamu jambo hili na unafahamu mahala alipo, na ndio maana mwanao akaambukizwa virusi hatari ili kuweza kushinikiza uoneshe alipo Edgar Kaka. Devota anadai kwamba Olivia alimhakikishia anayo siri kubwa na angempatia siri hiyo endapo kama angemsaidia kupata taarifa za mahala alipo Edgar Kaka. Kutokana na msisitizo ambao alikuwa ameonyesha Olivia, ilimlazimu Devota kuamua kufanya uchunguzi wa swala hili ili kuweza kubaini ukweli, na ndipo alipoamua kudukua simu yako kuchunguza kama unalifahamu jambo hili, lakini hakufanikiwa kupata chochote kile, kwani alibainika haraka. Aliposhindwa kudukua simu yako akawa ameenda kuonana na Olivia, akakuta amehamishwa, na ndipo alipobaini kwamba alikuwa amefungiwa kila kitu kuanzia simu hadi kadi zake zote, na hivyo kumlazimu kufanya maamuzi magumu ya kuja kunitoa kutoka mahala nilipokuwa nimefichwa. Haikuwa kazi nyepesi kunitoa na ililazimu watu kadhaa kupoteza maisha. Baada ya kufanikiwa kunitoa, nikaanza kushirikiana na Devota kutafuta ukweli kuhusu Edgar Kaka. Lakini wakati kwa kuna jambo likatokea. Devota alimpiga risasi mmoja wa watu wangu, alafu akatoweka, na mpaka sasa hivi sijui sababu ni nini na ninaendelea kumtafuta. Akanyamaza, akamtazama rais na wale wazee wawili wote walikuwa hapo kimya akimsikiliza. Nimekusikia unataja watu wako. Una jeshi, kikosi au una watu wako wa IS? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, naomba niweke wazi kwamba mimi si gaidi. Akasema Matayo, ikionekana kukerwa sana na maneno ya rais. Endelea Matayo. Akasema Meshaki, kwani anamfahamu Matayo akikasirika mambo yanaweza kuharibika. Matayo na rais wakatazamana kisha akaendelea. Nilianza kumsaka Devota kujua kwa nini alimpiga risasi Ruby, na katika harakati za kumsaka nikagundua kwamba Devota alikutana na Dr. Jonathan Cohen, balozi wa Israeli hapa nchini. Matayo akanyamaza baada ya kuona sura ya Dr. Evans imebadilika. Wale wazee wawili mle ndani nao wakatazamana. Kwa kuwa lengo langu lilikuwa ni kumpata Devota, nikalazimika kumtafuta balozi Dr. Jonathan nyumbani kwake kufahamu mahala alipo Devota na sababu ya kuweza kukutana naye usiku ilikuwa ni nini. Matayo alikatishwa na rais. Unamaanisha kwamba ulivamia nyumbani kwa balozi wa Israeli? Akauliza Dr. Evans. Ndio Mheshimiwa Rais. Nililazimika kumvamia Dr. Jonathan katika makazi yake. Jesus Christ. Akasema Dr. Evans na kumtazama Matayo kwa hasira zaidi, midomo ikimtetemeka, alishindwa hata kutamka kile ambacho anataka kusema. Mheshimiwa Rais, Matayo akaendelea, kuna mambo ambayo niliyagundua kutoka kwa balozi Dr. Jonathan. Kwanza kuhusu Devota. Akanyamaza tena kidogo na kuendelea. Devota ni wakala wa shirika la ujasusi la Israeli Mossad. What? Dr. Evans akashtuka. Devota ni wakala wa shirika la ujasusi la Israeli na namba yake ya utambulisho ni Bravo 15E361A. Uso wa Dr. Evans ukaonyesha mshtuko mkubwa sana. Unazungumzia Devota yupi? Akauliza Dr. Evans. Devota Adolf, mkurugenzi wa idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi. Akajibu Matayo na Joel Mshana akashtuka. Wait. Akasema na kumtazama Matayo. Unasema kuna kitu kinaitwa idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi? Ndio mzee, kuna idara hiyo. Akajibu Matayo. Inashangaza, nimekaa ndani ya serikali kwa miaka mingi na sijawahi kabisa kusikia kitu kama hicho. Kazi zake ni zipi hasa hiyo idara? Nani ambaye anaiongoza? Imeanzishwa kwa sheria gani? Akauliza Joel. Joel, achana mambo ya kwanza, tujielekeze katika swala la msingi hapa ambalo lililotuleta hapa. Akasema Meshaki Juma. Endelea Matayo. Akasema Meshaki, Dr. Evans alikuwa kimya kabisa. Israeli kupitia shirika lake la ujasusi la Mossad wamekuwa wakimtumia Devota katika mipango yake jasusi hapa nchini. Usiku wa leo Devota aliitwa kwenda katika ubalozi wa Israeli kuonana na majasusi wawili ambao walikuwa wametumwa na Mossad kuja Tanzania kuja kufanya maandalizi ya kumtafuta Olivia Temba. Olivia Temba? Dr. Evans akashtuka. Ndio Mheshimiwa Rais. Mossad wanamtafuta Olivia Temba Na wametuma watu wao wawili kuja kufanya maandalizi kabla ya kutuma kikosi cha majasusi kuja Tanzania kumtafuta Olivia, na Devota ndiye aliyewasaidia katika kuandaa operation hiyo. Oh my God. Kwa nini kila mahali ni usaliti tu? Devota nilimwamini sana, lakini kumbe anashirikiana na nchi za nje, akasema Dr. Evans na kutikisa kichwa. Hao Mossad kwa nini wanamtafuta Olivia? Akauliza Dr. Evans. Kuna historia fupi hapa. Miaka mitatu iliyopita mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edgar Kaka alipatwa na ugonjwa akiwa yuko bungeni na kupelekwa nchini Israel ambako aliambatana na Olivia. Nafahamu hilo na mimi ndiye ambaye alitoa ndege impeleke kwa Israel, akasema Dr. Evans. Akiwa nchini Israel aligundulika kwamba aliwekewa sumu kwa kusudi la kumuua. Waziri mkuu wakati huo alituma mtu maalum wa kumlinda Edgar kwa siri, akihofia kwamba wale waliotaka kumuua Tanzania wangeweza kumfuata kule Israel na kummaliza. Kachero huyo wakati akiendelea na shughuli zake za ulinzi kwa siri aligundua watu wawili walifika kumtembelea Edgar hospitali usiku wa manane. Ilimlazimu kuweza kumshirikisha rafiki yake kutoka Mossad na kugundua kwamba watu wale ni Habiba Jawad pamoja na Saidi Omari ambao wamekuwa wakitafutwa sana na serikali ya Israeli kwa kufadhili vikundi vya wanamgambo wa Kipalestina ambao wamekuwa wakifanya mashambulio kwa raia wa Israeli. Kitendo cha Edgar kutembelewa na watu hao wawili kilimfanya awe ni mtu muhimu sana kwa Mossad na wakapanga mipango ya kumteka. Waliandaa operation kabambe ya kumchukua Edgar Kaka hapa nchini Tanzania. Walitengeneza ajali ambayo sote tuliamini kwamba ndio iliyomchukua uhai wa Edgar Kaka, lakini ukweli ni kwamba Edgar Kaka hajafariki dunia, yuko hai bado. Akanyamaza baada ya kuona sura ya Dr. Evans na Joel Mshana zimebadilika. No, this is not true. Edgar Kaka is dead. Akasema Dr. Evans kwamba Edgar amekufa. Hapana Mheshimiwa Rais. Watu tuliamini hivyo, lakini ukweli ni kwamba Edgar Kaka bado yuko hai. Akasema Matayo. Ukapita ukimya. Una uhakika gani kwa hili ambalo unalotueleza Matayo? Akauliza Dr. Evans. Nimehakikishiwa na balozi Dr. Jonathan Cohen kuhusu swala hili. Nilimuuliza kama nafahamu jambo hili au kama unahusishwa kwa namna yote ile. Alikiri kwamba hufahamu chochote kile kuhusu jambo hili, kwani ni siri kubwa sana ya Mossad. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, madai ya Olivia na IS kwamba unafahamu mahala alipo Edgar Kaka si ya kweli. Nimelithibitisha hilo. Akasema Matayo, na Dr. Evans akashusha pumzi. Thank you God. Akasema Dr. Evans. Olivia na kundi lake walinituhumu kwamba ninafahamu mahala alipo Edgar Kaka na akamwambukiza mwanangu kuleta virusi hatari kabisa ili kunishinikiza niweze kuonesha mahala alipo Edgar Kaka, kitu ambacho sikuwa nakifahamu kabisa. Mimi na Watanzania tuliamini kwamba Edgar Kaka tayari kwamba ameshafariki dunia katika ajali, kumbe ajali ile ilikuwa ni ya kutengeneza. Matayo, kwa mara ya kwanza na kushukuru sana kwa kutafuta ukweli, akasema Dr. Evans na kumtazama Matayo huku macho yake yakionyesha kama vile anataka kulengwa na machozi. What is Edgar Kaka now? Akauliza Dr. Evans kwamba Edgar Kaka yuko wapi? Baada ya kumteka Edgar Kaka walimpeleka nchini Kenya katika ubalozi wa Israeli ambako amekaa kule kwa miaka 3 akiteswa, na ndipo walipoamua kutuma majasusi wawili kutoka Tel Aviv kuja kumhoji ili awaeleze mahali walipo Habiba Jawad pamoja na Saidi Omari. Edgar Kaka akawaambia majasusi wale wa Mossad kwamba kama wanataka awaeleze kila kitu wanachokitaka basi wamtafute na wampelekee Olivia Temba. Why Olivia Temba? Akauliza Dr. Evans. Edgar Kaka anadai kwamba Olivia ni mwanamke anayempenda kuliko wote na yuko tayari kuwaeleza Mossad kila kitu wanachokitaka kama watampata Olivia. Hiyo ndio sababu ya Mossad kutaka kufanya operation hapa nchini ya kumtafuta Olivia. Matayo akanyamaza na kumtazama Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nimalize kile ninachotaka kukueleza. Sasa najisalimisha kwako. Niko tayari kwa ajili ya kuchukulia hatua zote zile unazoona kwamba zinafaa. Akasema Matayo na kumsogelea Dr. Evans. Joel na Mesha Kijumbo akabaki akiwa anashangaa tu. Dr. Evans akamtazama Matayo kwa muda alafu akasema, "Take a seat." Akimaanisha kwamba kaa. Akasema Dr. Evans na Matayo aliketi. Matayo Mulumbi, naomba toka ndani ya moyo wako unisamehe sana kwa yale yote ambayo nilikuwa nimekufanyia bila kujua. Matayo kijana wangu, sijui niseme nini, unielewe kwamba nilifanya yale yote bila kujua nikiamini kwamba wewe ni mmoja kati ya wa IS, lakini naomba unisamehe sana. Mambo ambayo niliyokufanyia ni makubwa mno. Ni mimi ndiye ambaye niliagiza kwamba ukamatwe na uwekwe kizuizini pale kitendo namba 1. Ni mimi ndiye ambaye, oh my God. Dr. Evans akashindwa kuendelea na kutazama chini. Matayo akasimama. Mheshimiwa Rais, nasubiri amri yako. Niko tayari kwa hatua zote utakazokuwa umezichukua dhidi yangu kwa yale yote ambayo niliyoyafanya. Akasema Matayo Mulumbi, please Matayo, take a seat. Akimaanisha kwamba kaa. Akasema Dr. Evans, lakini bado Matayo akaendelea kusimama kumwangalia. Mr. President, Matayo akataka kusema kitu lakini Mesha Kijumba akamzuia. Matayo, obey the orders please. Akimwambia kwamba fuata amri tafadhali. Akasema Mesha Kijumba kwa sauti ya ukali. Matayo aligeuka na kumtazama alafu akaketi.
Joel Mshana bado aliendelea kushangaa kama vile yuko ndotoni. Mambo ambayo alikuwa amesikia alimshangaza sana. Matayo, please listen to me, akasema Dr. Evans. Kwa mambo niliyokufanyia una haki ya kuwa na hasira juu yangu. Sistahili kabisa msamaha wako hata kama ningeweza kuomba mara 1000. Kitu kimoja ambacho nataka niweke wazi kwamba nilifanya mambo haya bila kujua na bila kufanya utafiti wa kutosha kama kweli unahusiana na mtandao IS kama wote ambao tulivyokuwa tunaamini. Hata hivyo Matayo, narudia tena kukuomba msamaha. Naamini kwamba haitakuwa rahisi kunisamehe, lakini kwa sasa taifa letu linapitia kipindi kigumu mno. Mpaka sasa hivi bado hatujapata idadi kamili ya wale ambao waliopoteza maisha katika shambulio la bomu lililokuwa limefanywa katika hospitali ya Mtodola, na bado kuna vitisho vya kuwepo kwa mashambulio zaidi. Kama rais wako, kama mzazi, kama Mtanzania mwenzako, nataka nikuombe tuweke pembeni kila kitu kilichotokea na tuungane katika kuliondoa taifa letu katika hatari hii kubwa sana. Watu wameingiwa hofu na usalama wa maisha yao, na jukumu letu ni kuhakikisha tunaondoa hofu hiyo na waishi kwa amani. Akanyamaza kidogo alafu akasema, Matayo, licha ya vikwazo vyote ambavyo ulivyokuwa umekumbana navyo, hukukata tamaa, bali umeendelea kupambana kuutafuta ukweli. Ulijua kwamba ninakutafuta, lakini bado ulitafuta kila njia hadi ukaja kuonana na mimi kunifahamisha taarifa hizi nyeti mno. Matayo, wewe ni mtu wa pekee na nchi imebarikiwa sana kukupata mtu kama wewe. Na kuomba Matayo Mulumbi, jambo hili ambalo umeligundua na kuamua kuja kunieleza lisiishie hapa, bali uhakikishe kwamba unalifikisha mwisho. Nataka nikukabidhi rasmi jukumu hili, ulibebe na ulimalize wewe mwenyewe kwa namna ambavyo unavyojua. Mimi nitatoa kila aina ya msaada unaohitaji. Naomba sana Matayo. Akasema Dr. Evans. Matayo akafikiri kidogo na kusema, Mheshimiwa Rais, siku zote katika maisha yangu nimekuwa nikitanguliza kwanza nchi yangu, na ndio maana kila pale linapotokea swala ambalo linanihitaji mimi kuwepo, huwaga sijiulize mara mbili mbili kulifanya kwa ajili tu ya nchi yangu. Mheshimiwa Rais, licha ya yote yaliyotokea, lakini bado mimi na wewe tunaweza kufanya kazi pamoja na kuiondoa nchi katika hatari. Nimelipokea ombi lako na ninakuahidi kukuhakikishia kwamba nitatumia ujuzi na uzoefu wangu wote niliojaliwa kuweza kulifikisha mwisho. Ninachohitaji ni ushirikiano mkubwa sana na kuaminiana. Akasema Matayo. Matayo, nashukuru sana kwa kukubali ombi langu. Ninachokuahidi ni ushirikiano mkubwa sana na kukupatia kila kile ambacho nakihitaji. Wazee wangu Joel na Meshak, ninaomba msamaha sana kwa maneno ambayo nilikuwa nimewatamkia hapo awali. Ni kweli nilikuwa na hasira na Matayo na ndio maana nikajikuta nikiwa natamka maneno yale bila hata kujua. Nisameheni sana wazee wangu na ninahitaji sana ushauri wenu katika jambo hili. Naomba tuungane pamoja na tulivushe taifa katika wakati huu mgumu sana. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, sisi tumeshastaafu katika utumishi wa taasisi, lakini si kulitumikia taifa. Bado tuna nguvu na ari ya kuweza kulitumikia taifa letu, na kila pale itakapotulazimu sisi tuko tayari kufanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Tuko tayari kuungana na wewe Mheshimiwa Rais pamoja na kijana wetu Matayo katika kuhakikisha kwamba tunamaliza kitisho hiki cha usalama hapa nchini kwetu. Akasema Joel Mshana. Nawashukuru sana wazee wangu kwa kukubali kwenu. Ninaomba sana wote tuelekee katika chumba cha mazungumzo ya faragha ili tuweze kujadili swala hili kwa kina zaidi, akasema Dr. Evans. Waliinuka wote wakamfuata rais wakaelekea katika chumba cha vikao vya faragha. Karibuni sana, akasema Dr. Evans, na baada ya wote kuketi akasema, muda unakwenda kasi sana, hivyo bila kupoteza muda tuanze mazungumzo, akasema Dr. Evans. Matayo alizungumzia jambo ambalo lililomshtua sana Joel Mshana kuhusiana na idara ya siri ya mambo ya ndani ya nchi. Ni kweli idara hii ipo, lakini inafanya kazi yake kwa siri kubwa, ndio maana hata ndani ya serikali haifahamiki. Idara hii iko chini yangu na mimi ndiye ambaye naisimamia kwa kila kitu. Idara hii niliunda mimi kwa siri kwa ajili ya kuweza kunisaidia katika kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na kuniwezesha kutekeleza vyema majukumu yangu ya kuweza kuongoza nchi. Mtashangaa kwa nini niunde idara hii licha ya kwamba ya kuwa na majeshi na vyombo vingine vya usalama, lakini idara hii ni muhimu sana kwangu mimi kama rais. Hakuna fungu lolote la bajeti kutoka serikalini, ni mimi mwenyewe ndiye ambaye ninayejua fedha ya kuweza kugharamia idara hii nazipata wapi. Idara hii imekuwa na mchango mkubwa sana katika kufanikisha shughuli zangu. Naomba nisiendelee zaidi kuweza kuzungumzia idara hii ya siri, bali tujikite katika kile ambacho kilichotukutanisha usiku wa leo. Akanyamaza Dr. Evans. Baada ya sekunde chache akaendelea. Nilipokea ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kidemokrasia ya Kongo ambaye aliniletea ujumbe kwamba kuna raia wangu mmoja ameonekana jijini Kinshasa akifanya mazungumzo na mtu anaitwa Saif Al-Hamsin ambaye anatokea kikundi cha IS. Na kazi yake kubwa ni kukusanya vijana kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na kuwapeleka katika kambi zao za mafunzo kuwafundisha ugaidi. Nikaonyesha picha za mtu huyo, nikamtambua kwamba alikuwa ni Olivia Temba.
Ilikuwa rahisi kuweza kumtambua Olivia kwa kuwa mimi na babake Agrey Temba ni marafiki wakubwa sana toka tukiwa vijana. Nilishangazwa sana na Olivia kukutana na yule gaidi, hivyo nikaelekeza idara yangu ya siri kufanya uchunguzi kujua sababu za Olivia kukutana na yule mtu. Uliendelea mpango wa Olivia kutekwa nyara aliporejea nchini akitoka Kinshasa. Naomba niwaweke wazi wazee wangu kwamba idara yangu ya siri ndio ambayo amefanya tukio lile la utekaji wa Olivia, lakini kwa nia nzuri tu ya kutaka kufahamu Olivia ana mahusiano gani na IS. Katika upekuzi akagundulika pia kwamba amekuwa na mawasiliano na mtu anaitwa Saidi Omar. Huyu hapa anatajwa kwamba ni mmoja kati ya wafadhili wa kikundi cha IS. Alipohojiwa zaidi akawadanganya kwamba atawaeleza mahala alipo Saidi Omar na akawapa namba ambazo aliwataka kwamba wapige akidai kwamba ni Saidi, ni za Saidi. Na alipokuwa amepiga tu mfumo wote wa mawasiliano wa idara hiyo hapo ya siri ukawa umejifunga. Olivia alipotakiwa afungua akadai kwamba lazima aonane kwanza na mimi. Nilijulisha nikaenda kuonana naye na alikiri kwamba anashirikiana na IS. Akaenda mbali zaidi kwamba wamemwambukiza mwanangu kuleta virusi hatari na atapoteza maisha kama nisipoeleza mara alipo Edgar Kaka. Olivia akasisitiza kwamba Edgar Kaka hajafariki dunia na mimi ninafahamu mahali alipo. Nilizani kwamba Olivia ana matatizo ya akili, lakini aliendelea kuliwekea jambo hilo msisitizo mkubwa sana. Baadaye nikapata taarifa kutoka kwa Agrey Temba kwamba kuna mtu ambaye amekwenda nyumbani kwake anaitwa Matayo Mulumbi na anadai kwamba anafahamu mahali alipo Olivia na alikuwa yuko mbioni kwenda kumuokoa. Ni kweli mahali alikosema Matayo ndiko aliko Olivia. Nikatoa maelekezo Olivia ahamishwe haraka kabla Matayo hajafika na kiweke kikosi maalum ili kumkamata mara atakapofika tu. Kwa bahati mbaya Matayo aliweza kupambana nao na akawamaliza na alinusurika mtu mmoja pekee. Jitihada za kuweza kumhoji Olivia zikaonekana kugonga mwamba. Nikaeleza babake pia Agrey Temba atekwe ili kuweza kumshindikiza Olivia aongee, lakini bado haikusaidia. Akanyamaza, akameza mate na kuendelea. Kushirikiana na idara hiyo ya siri na mke wa Agrey Temba tukaweza kuweka mtego na kumkamata Matayo Murumbi ambaye tuliamini kwamba anashirikiana na Olivia na wote wapo katika mtandao wa IS. Niliagiza ahojiwe tujue kila kitu. Kama alivyokuwa ameelezwa Matayo, nilifahamishwa na watu wangu kwamba kuna watu wanajaribu kuweza kudukua simu yangu. Baada ya kufuatilia nikagundua kwamba ni Devota. Nilishangaa sana kwa nini amue kufanya vile, na ndipo nikaamua kumtoa kabisa katika nafasi yake ya ukurugenzi wa idara ya siri na kuelekeza kwamba akamatwe, lakini kwa bahati mbaya aliponyoka na baadaye nikapata taarifa kuwa amemtorosha Matayo Mulumbi. Nilikasirika sana na kuelekeza kwamba kokote wawili hawa watakapokuwa wameonekana basi wapigwe risasi na kuuawa. Akanyamaza. Nimeamua kuweka wazi kila kitu ili tufungue ukurasa mpya. Nilimkabidhi Kaiza kazi ya kumhoji Olivia, lakini hadi ilipofikia jioni hakuwa amepata chochote kile na hali ya Olivia haikuwa nzuri. Nikaelekeza kwamba apelekwe shambani kwangu akahudumiwe. Wakati Olivia akiendelea kupatiwa matibabu, likatokea shambulio la Mtodola katika hospitali hiyo aliyokuwa amelazwa mwanangu Coleta. Na jengo lililolipuliwa ndipo alimokuwa amelazwa. Muda mchache baada ya shambulio lile kutokea, nikapigiwa simu na mtu ambaye alinijulisha kwamba yeye ni kiongozi wa kikundi kilichotekeleza shambulio lile katika hospitali ya Mtodola na kwamba wanamshikilia mwanangu Coleta. Akanyamaza baada ya Jose Meshack na Joel kuonesha mshtuko. Walionya kwamba nisithubutu kumueleza mtu yoyote swala hili, wala nisijaribu kuweza kuelekeza vikosi vya usalama viwasake, kwani wangemua mwanangu Coleta. Walinitaka nifuate maelekezo atakayonipa ili mwanangu awe salama. Walinitaka niwapatie Olivia Temba. Sura Matayo ikaonyesha mshtuko sana. Uliwapa wanachokihitaji? Akauliza Matayo. I'm so sorry Matayo. Lakini kwamba I was stupid and coward. Lakini kwamba nilikuwa mjinga na mwoga. Sikuyatanguliza mbele maslahi ya taifa na nikaamua kuwapa kile wanachokitaka. I gave them Olivia. Oh, mon Dieu. Akimaanisha kwamba Mungu wangu. Akasema Matayo kwa lugha ya Kifaransa na kusimama. How good. Akasema Matayo, lakini Meshack Jumbo akamzuia. Matayo, Matayo, respect. Akasema Jumbo kwa sauti kali kwamba heshima ifuate mkondo. I'm sorry, akasema Matayo na kuketi. Matayo, una kila haki ya kuwa na hasira kwa hili ambalo ulilofanya, lakini naamini kabisa hata kama ungelikuwa ni wewe mara pangu, lazima ungefanya kama nilivyofanya mimi. Mwanangu anateseka, hana kosa lolote lile, na siko tayari kabisa apoteze maisha, na ndio maana nikawa tayari kutekeleza maelekezo yao walikuwa wamenipa. Akasema Dr. Evans. Nini kilifuata baada ya kuwapa Olivia Temba? Walimrejesha mwanao? Matayo akauliza. Hapana Matayo, sijapewa mwanangu. Nimeambiwa kwamba niwe mvumilivu, bado kuna mazungumzo kati yangu nao. Nahisi kwamba kuna vitu vingine watahitaji. Damn it. Akasema Matayo kwa hasira sana. Matayo, I was alone and scared. I didn't know what to do. Akimaanisha kwamba nilikuwa mwenyewe tena nikawa nimeogopa, sikujua nifanye nini. Nilichokuwa nakihitaji ilikuwa ni kumpata mwanangu akiwa yuko salama, na ndio maana nikafuata kile nilichokuwa nakitaka wale jamaa. Nimeweka haya mbele yenu nikiamini kwamba tunaanza upya na mwanangu atapatikana. Na imani kubwa na wewe Matayo Kwamba utampata mwanangu Coleta akiwa ni mzima, na ndio maana ninakubali kwamba nilikosea, akasema Dr. Evans na kumtazama Matayo. Matayo, nakuomba unisaidie kumtafuta mwanangu Coleta na umuokoe pia Olivia. Ni hivi Mheshimiwa Rais, akasema Matayo na kumkatisha Dr. Evans. Olivia alikuwa mtu muhimu sana, na ndio maana watekaji hao walimtaka kwa haraka kabla ya kitu kingine chochote kile. Tayari anafahamu mipango yote ya IS hapa nchini. Hivyo basi lazima na sisi tuhakikishe kwamba tunamsaka na kumpata kabla Mossad hawajampata. Kwa nao vile vile wanamtafuta sana. Nataka unipe maelekezo yote namna walivyomchukua, akasema Matayo, na Dr. Evans akamuelezea kila kitu. Matayo akakuna kichwa. Mheshimiwa Rais, kwa maelezo hayo ni wazi kwamba itakuwa ni ngumu kujua mahali alipo Olivia, lakini ipo namna moja tu ya kuweza kumpata Olivia na Coleta kutoka hao watekaji, akasema Matayo. Na kusikiliza Matayo. Tayari tumekwisha fahamu kwamba Edgar Kaka yuko hai na mahala alipo. Jambo jingine zuri ni kwamba IS hawafahamu mahala alipo bado, wanaamini kwamba yupo hapa Tanzania, kumbe yuko Nairobi, Kenya. Tunatakiwa kuvamia ubalozi wa Israel nchini Kenya na kumchukua Edgar Kaka kimya kimya. Tukifanikiwa kwa hilo, tutakuwa na uhakika mkubwa sana wa kumpata Olivia pamoja na Coleta, akasema Matayo. Kuvamia ubalozi wa Israel na kumteka Edgar Kaka? Akauliza Dr. Evans. Huo ni mgogoro mkubwa sana kidiplomasia katika kuanzisha Matayo. Israeli marafiki zetu wa muda mrefu na wamekuwa wakitusaidia sana katika mambo mbalimbali. Hatuwezi kuingia katika mgogoro nao, akasema Dr. Evans akionyesha wasiwasi. Mheshimiwa Rais, tayari tupo kwenye mgogoro mkubwa kati yetu na wao, akasema Matayo. Dr. Evans akaonyesha uoga sana. Kwanza kabisa ni wao ndo walivamia ardhi yetu, wakafanya operation, wakaua na kumteka raia wetu. Hata kama Edgar Kaka alikuwa na taarifa muhimu sana za watu ambao wanawatafuta, hawakupaswa kabisa kufanya walichokifanya. Walipaswa kuishirikisha serikali ya Tanzania katika jambo hili, lakini kwa makusudi kabisa waliingia katika ardhi yetu na kufanya walichokitaka na kukifanya. Mheshimiwa Rais, walichokifanya Israel ni kitendo cha dharau kwa nchi yetu, hivyo uchokozi waliuanzisha wao wenyewe. Kama haitoshi, hivi sasa wanajiandaa kuja kufanya operation nyingine ya kimya kimya ndani ya ardhi yetu kumtafuta Olivia, akasema Matayo. Mheshimiwa Rais, anachokisema Matayo ni sahihi kabisa. Israel walifanya makosa kuja kufanya operation ndani ya ardhi yetu, wakaua watu wetu na kumchukua mateka raia wetu. Hiki ni kitendo cha uchokozi mkubwa na bado wanataka kurejea tena kufanya operation ndani ya ardhi yetu kimya kimya. Kitendo hiki hakivumiliki kabisa, akasema Joel Mshana. Usiku wa leo nimevamia makazi ya balozi wa Israeli. Nimemteka nyara yeye pamoja na mke wake, pamoja na kuwapa mateso hasa mkewe, ili kuweza kutafuta taarifa zaidi kaka. Kama haitoshi, nimekwenda pia katika ubalozi wa Israeli na nimewaua majasusi wawili ambao walikuwa wametumwa kuja kuandaa mpango wa operation ya kumtafuta Olivia. Huu ni mgogoro mkubwa tayari. Unasema umeua raia wawili wa Israeli? Akauliza Dr. Evans. Ndio Mheshimiwa Rais, nimeua raia wawili wa Israeli ambao ni majasusi waliotumwa kuja hapa nchini kuandaa operation ya siri ndani ya ardhi yetu. Kwa nini umefanya hivyo Matayo? Unafahamu athari za hicho ulichokifanya? Akauliza Dr. Evans. Mzee, bila kufanya vile nisingeweza kufahamu mahala alipo Edgar Kaka, akajibu Matayo. Hilo jambo mbona linakuwa kubwa na gumu kulitatua? Naamini mapema asubuhi nitapigiwa simu na waziri mkuu wa Israeli akimuulizia balozi wake na sitakuwa na jibu la kumpa. Mheshimiwa Rais, naomba unisikilize, akasema Matayo. Tunahitaji kufanya operation kubwa katika ubalozi wa Israeli nchini Kenya na kumchukua Edgar Kaka. Tulipaswa kuifanya operation hiyo usiku huu huu, lakini tayari tumekwisha chelewa, kwani yanatakiwa maandalizi ya kutosha. Nashauri operation hiyo ifanyike usiku wa kesho au kesho kutwa. Hivyo basi inatakiwa siku ya leo kusivuje taarifa zozote za kutekwa kwa balozi wa Israeli hapa nchini, wala wale majasusi wawili waliouawa ndani ya ubalozi wa Israeli wasijulikane. Tukifanikiwa kwa hili, tutapata nafasi nzuri ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya operation ya kuweza kumtoa Edgar Kaka kutoka katika ubalozi wa Israeli nchini Kenya, akashauri Matayo. Matayo, bado napata kigugumizi namna hilo jambo naona shauri litakavyoweza kutekelezwa. Balozi ametekwa na raia wawili wameuawa. Oh God, akasema Dr. Evans akionekana kukata tamaa. Mheshimiwa Rais, jambo hili linahitaji sana nguvu yako kuweza kulimaliza, akasema Matayo. Hebu nielekeze kitu ambacho nataka kukifanya. Kichwa changu kimechoka kabisa hapa, akasema Dr. Evans. Basi tufanye ndio, msikilizaji. Matayo mzee wa mipango mikakati atakuja na wazo gani? Rais kasema kachoka kichwa, hakina kazi. Anasubiri Matayo ampe mpango wa kuweza kufanikisha huo mchongo. Na Matayo haogopi wala hawazi. Ametibua ubalozi wa Israeli Tanzania, anaenda kutibua pia nchini Kenya. Hebu tucheki baada ya kutibua huko Kenya itakuwaje? Na siku Israeli wakijua kwamba mambo yametokea, sitakuwa vita ya tatu ya dunia hiyo. Tukutane msikilizaji katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Mpango wa siri. Mambo bado mengi, muda ndio unakuwa mchache. Mimi director wenu mtunzi ni Patrick CK. Heshima kwake kwa kazi yake nzuri kweli kweli. Tukutane katika sehemu ijayo.